Kijana, habari ya Nairobi?
Fiti sana.
Unajua hata mimi nakuanga na msichana wangu anakaanga Nairobi.
Nairobi wapi?
Anakaa Nairobi upande za Nakuru huko. Otherwise hivi unaniona sichalala mwaka mzima. Ndio niko na mattress lakini sinanga muringeti. Kwa hivyo kijana wangu kakuswa tu ninunulieko blanketi ama duvet, najua nitalala vizuri. Sharon, wa, ni wewe umekuwa mkubwa hivi. Karibu sana. Yaani ni juzi tu ulikuwa tu katoto kadoko, akakana katititi, kakekeke. Sasa ndio wewe umekoma. Ai, karibu sana. Ah, mimi sina ubaya. Shida tu unaona maji na sufuria niko na, lakini kitu ya kuwekamo ndani ndio sina. Nikipata kitu ya kuwekamo ndani nitafurahi sana. Eish. Watu wa Nairobi, unaendelea aje?
Niaje? Mimi niko fiti.
Hata mimi sina kama neno. Shida ni niko na kibriti.
Yeah.
Ni kuni tu ndio sina.
Atuka.
Kwa hivyo kama unaweza kunipatia kuni, niko kibriti naweza kuwasha. Utakuwa umenisaidia angalau nyumba ipate joto. Hey, habari yako? Karibu sana. Tunasema ni asante umetoka tu Nairobi ukakuja kupromote economy ya nyumbani. Shukran. Sasa mimi niko na kashita. Unga niko nayo. Ni mboka tu ndio sina. Kinichukulia kamboka tafurahi sana. Nakaa smart. Smart kabisa. Huyu dadangu anajuanga kutoa watu, anatoa watu sana. Nywele yako itatoka vizuri. So nikipata tu kamboka nitafurahi sana. Niko na ng'ombe ya kike. Nikipata ng'ombe ya kiume idiriji iweze kuipantilia nitafurahi sana. Angalau nikue kuhu nipatie yako watoto. Kwa hivyo mkinisaidia nitafurahi sana. Watu wa Nairobi. Halo. Karibuni sana. Ni asante sana kuwaona. Unajua hata mimi nakuanga na kijana wangu anakaa Nairobi. Anakaa hizo upande za Kangemi, Kawangware, Kibera, Champio, Githurai ama ni Kitisuru, Karen. Ni hai? Oh, Kangemi. Oh, pole. Unajua zote zinaanza na K. Hata waisi karibuni sana. Hata sina kama neno. Shida tu ni niko na makalio. Kiti tu ndio sina. Kwa hivyo mkiweza kuninunulia yako tu kiti, nitafurahi sana. Asante sana. Ayo. Nini babe?
Imeenda wapi?
Nini hiyo iko wapi?
Hiyo simba.
Kaa chini wewe.
Ale. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender.
Tumbo yangu. Unakimbia nini? Kwani wewe ni mgeni na hii TV? Tunajua TCL iko na HDR10. Inafanya quality ya picha uone ni kama unaona vitu life life.
Ni ukweli kabisa kwa sababu hata hiyo sauti vile nimeisikia hiyo surround sound. Imefanya nikasikia ni kama hizo simba. Hao wanyama wako hapa kabisa.
Yaani una feel hiyo experience direct.
Yes.
Unajisikia huko ndani ya Masai Mara kabisa. Unajisikia huko Amboseli kwenyewe.
Hii unajisikia ni kama huko Kakamega Forest ndani.
Uongo, hatuna simba.
Muliro Curtains.
Muliro inakuwa na wanyama tofauti.
Tuingie ndani ya Muliro yetu.
Sai.
Hainanga masaa.
Inspire greatness, TCL.
Basi ndo tunatoka saa hii. 5 hours Nairobi. Mbuzi si nilikwambia nakuja nayo. Tayari wamepaki kila kitu. Hapa tuko set. Mimi nakuja na mbuzi, we fanya hivi. Nyinyi sasa nyinyi mtafuteni drink na mademu.
Take it easy.
Oh my God. No, just put it in the car.
Eh?
You've given us a kuku.
Eh.
Auntie, sure.
Oh,
Oh, please. Yeah, Kwa gari.
Auntie.
Hi, Hesbon.
That's Auntie. Kuzo ni mshao, but you'll have to understand, guys, ni watu wa shags. So, thank you, Kuzo.
Hey, tumemaliza kuweka mzigo kwa gari.
Na mkienda nyinyi msafiri salama, mfike vizuri, mtuambie mkifika.
Mungu awaepushe na mabaya.
Eh.
So much fun.
Oh.
So thank you for hosting us, cooking for us, ukatosha vyombo hadi. You've hosted us well.
Thank you.
Shika hiyo Kuzo.
Yeah, I also have a gift for you, Auntie. Thank you so much.
Asante sana.
Okay. Thank you. Happy New Year, guys.
Hii ni nini? Hii ni nini shwari andi? Ati ananipatia bandana.
100, 100. Hawa watu Nyamwalo kutoka wakuja hapa siku 4, wanakula, wanalala, hata shopping
Na ujue hizi vitu zote tunakopa tu kwa duka.
Kwa duka.
Ananipatia bandana yake, hata afadhali ingekuwa ya Tupac ningechukua.
Haiwezekani.
Tutoe hizo vitu kwa gari. Tuzitoe. Hapana, mnatuzoea bwana.
Ati.
Come Hesbon. Hakuna. Mnakuja hapa mnakula hata shopping hakuna.
No, wait, wait.
Alimia.
Tutoe. Mnakuja hapa mnatuacha na madeni. Kama town vitu gani?
You don't have to shout.
Just
Mkuje.
Calm down.
Mkule, mulale for free.
Hata shopping hamkula. Imagine. Leteni.
No, wait, tutawatumia.
Twendeni kwa duka mwende mkalipe deni.
Hapana.
Twendeni mkalipe deni ya duka. Yaani kuvaa hapa vitu zimewaridorido hapa.
Mnakuja hapa Na mnatuacha na deni hapa.
Nakuja kuturingia hapa na vinyasa.
Mkicheza tutatoa miguu ya gari.
Yaani tunawakufia, tunavunjika mgongo kwa sababu yenu. Mnakuja hapa kutupatia kitambaa.
Hata tulali Huyo Otis alikuwa ananiharibia usingizi usiku, ati anaogopa giza, anataka nimpeleke choo.
Kitambaa na mia.
Alafu mnatuacha na madeni.
Kwanza unakunywa Nyaugenya na hata ulipi deni. Twende. Twende.
Hey, huyu aliibiwa, wewe uliibiwa. Jofu, unajua huyu nilimwambia enda nyumbani mapema. Huyu mjamaa alienda kalipa fare 3000 yote.
Na hata alikuwa anaenda nini?
Ndio nashangaa. Eh? Hello. Mzuri. Atumenitumia pesa kipahati kibaya. Na ilikuwa ya matanga. Oh, wewe bana, wacha nikurudishie tu sahi. Nakurudishia sahi.
Awinja umetumia pesa na unataka kurudisha. Tubai lunch.
We!
Ona we.
Awinja, nilipe deni yangu na hiyo pesa.
Nataka kurudisha baraka na zimekuja.
Mwana amesema ni pesa ya matanga.
Kwa hivyo?
We, pesa ya matanga ni laana. Unajua kuna ango yangu mwingine alikula pesa ya matanga ya papangu. Sasa ni mwenda wazimu.
Ah, mambo ya laana ilipitwa na wakati. Hakuna mambo na laana. Hakuna. Hakuna laana. Hakuna Awinja.
Ah!
Good. Nyinyi badala ya kufanya kazi mko hapa mnapiga kelele na kupiga mdomo, si ndio? Mimi najua kudeal na nyinyi, nitawakata pesa.
Akimata msitukate pesa. Tulikuwa tu tuna discuss mambo ya pesa ya matanga.
Pesa ya nini na matanga ya nani?
Kuna mtu amenipigia simu, ameniambia amenitumia pesa kibahati mbaya na ilikuwa ya matanga, ndio nilikuwa nataka kurudisha. Au wanasema nisirudishe, hiyo si ni uwizi.
Na si ya reverse tu. Hebu nione message. Hii haijatoka kwa M-Pesa.
Imetoka kwa M-Pesa, si unaona imeanza na you have received 10,000 from Imagine ametuma 10,000 yo.
10,000?
Ah, sikieni, huyu ni tapeli. Pesa ingekuwa imetoka kwa M-Pesa, ingekuwa imejiandika M-Pesa. Sio kutoka kwa namba direct. Forward hii namba kwa 333 333. Na in case of reversal, forward hiyo message ya M-Pesa kwa 456. Alafu utasaidika.
Oh, ni forward kwa turi turi turi.
Hivyo ndo vile 10,000 yako ingekunywa maji bure.
Na ilikuwa pesa ya school fees, lakini ingekuwa mgeni wa nani?
Unajua pesa yake hata ionangi jua.
Acha wewe.
Hiyo maneno si imeisha. Awinja, Hii ni nini? Si unajua vizuri sana hapa tufanyangi repair. Si unajua hivyo? Na ni nini unafanya?
Hii hata sio ya customer, hii ni curtain ya nyumba yangu.
Curtain yako ya nyumba unakuja kuifanya repair hapa kwa nini? Awinja, wewe hupendi kazi yako, si ndio?
Napenda kazi.
Nitakufuta ama nikukate pesa wewe.
Usinikate madam.
Pesa yenye hata hauna. Na nyinyi wengine sitaki kusikia kelele. Kila mtu anajua nini nimleta hapa. Kila mtu afanye kazi yake. Sawa?
Sawa madam.
Mimi bado narudi hapo kwa matanga. Wacha nikwambie. Nawaambia ango yangu alikuwa Haya, wacha nipigie cousin yangu anaitwa Mbogi.
Gani Awinja? Wacha kutudanganya.
Ampigie tuone.
Ai, ni nini?
Alright, mtosi ameenda. So guys, welcome to my channel. Has, na leo naenda kuwapikia zile vitu mlikuwa mnasitupa wakati wa Christmas na sain Januari mnasitamani. Hii chichwa mnaona hapa, nataka kuchukua hii waru ambayo nimechemsha tu kidogo, naenda kuistuff. Naenda kuistuff ndani ya hii shingo, alafu nita deep fry. Lakini before that, nataka kusispice. Leo naenda kutumia hii range yote ya Royco Spices. It's 2024. I have to spice my life da. Twende kasi. Uchovu wa siku mzima, na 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 mwagilia mudima, na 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 ai na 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 na. Our head is stuffed. It is very hard. I love it. So mguu yangu ya kuku ninaenda kutengeza ka wet fry, so nitatumia hii. Angalia zile vitu mnatupanga. Niko na kunde yangu hapa, kaukali tu kadogo, alafu sasa hapa niko na mguu yangu ya kuku hii nimetengeza hapa ka wet fry, alafu niko na avocado. Let's dig in.
Awinja, awinja.
Ah, pia nyinyi mmesiti bwana.
Nini unapika na nukia vizuri hivyo?
Chukua. Nikufungulie kitu gani? Sasa unajua mkimtusi wangu atakangi watu wakiingia huko. Fanya haraka unipatie sahani.
Ni tamu.
Ni tamu? Ai, mimi si ni chef chef master mwenyewe. Hey.
Nimekula vichwa zako lakini ni tamu.
Ai, hii sasa nimetumia spices za Royco.
Suniweke kidogo.
Nikupatie kitu gani? Usiende kwa soko ujinunulie. Ama leta hiyo sahani nikukawie na usinisoe. Kitoko kitoko. Ndio mtosi wangu asichue. Hiyo ni garlic, hiyo ni kitunguu saumu, hii ni ginger, tangawizi. Haya, ndio hii curry spice. Unataka paprika? Na je coming? Hii sasa ndio nimetengeza nayo hii wet fry yangu. Ni hivyo zimetosha mwana. Kwenda kupea kila kitu. Enda hiyo ndio uambie mdosi wako pia yeye anunue senyu. Bei ya mwisho utatufanyia ngapi?
Nunue na bei yake.
Tufanyie bei mzuri kabisa. Wote unaona vile tunakufungulia mwaka vizuri.
Tuweke ine stool, we tuweke ine.
2024 tumekuletea biashara. Watu wanakuanga wametutarao.
Sasa wataona.
Tuko na meza mpya, tuko na situlu mpya na sote zinafuanana. Wanere, Pepe na utembee haraka.
Cha msingi ni ile kitu tumejifanyia hii New Year Revolution yetu ya viti mpya.
Mimi sitarudi kuenda na wewe soko tena.
Utagonga watu na kuchokesha aje haki.
Unanichokesha. Umenisirisha sana.
Tuambie hata mwili pole.
Awinja, karibuni mkae.
Acha kweli.
Hapana. Tuko na tutakalia setu.
Tutakalia
Tutakalia setu madamu. Aya.
Oh,
Na tukitumia meza zetu chakula itakuwa how much? Hawatoi kitu.
Hakuna.
Aya, kila to. Aya, sasa sisi utuletee kama kawaida. Yangu ni hii ni boiled, leta yangu boiled.
Yeah, hii ugali ndiyo ya wasee.
Asante. Ah, mzuri.
Yeah. Hebu nionje hii. Wacha nionje.
Ah.
Surely Pep, si umeonja yangu?
Hiyo kinywaji.
Hey, jamani.
Ngoja Pep. Ngoja, ngoja, ngoja.
Na ngoja nini?
Hatujapiga picha. Shika. Nataka tupige hizi meza picha na hii stool.
Iko katikati ya mlo unaongelea picha ya nini?
Shika. Ah, Pep, si nataka tupige picha hii meza yetu mpya na hii stool yetu mpya. Nataka kuweka kwa WhatsApp status.
Oh, waone.
Pika na upate mpaka stool.
Yeah.
Lete ni boost. Cha niandike 2024 new furniture Udis. Wadadi.
Kule tukule tukule.
Hawa wote wanaongelelea hii WhatsApp status nimeweka ya hii furniture yetu.
Hebu tuone.
Mama Whitney, naona mnakata kiu. Mbona haoni meza? Mbona haoni stool? Unataka kuniambia Mama Whitney hajaona hizi meza?
Ataona meza na yeye ndio.
Mama anakuanga na mpotoka, ako na wivu. Keberenge anasema hiyo ndio kinywaji yangu napenda ya mango. Surely.
Keberenge kwa watu wote achaona meza.
Achaona. Tenka wa sokoni anasema kwanza hiyo lemon snake. Kwanza kakiwa kapariti. Ah, mimi nakwambia hawa
Susan Wawaru, hiyo kinywaji munisambazieko.
surely. Unataka kuniambia hakuna mtu ameona?
Hii ni wivu.
Mimi nakwambia hawa watu au majirani zetu ni maheira.
Na ndio maana wataiendelea.
Ni maheiro.
Ndio Pep.
Haina shida.
Pep.
Hii tukifika tunaenda kuweka hapo nje ya ploti kila mtu aone.
Waione hapo kwa maji. Pep.
Nini?
Twende nikusalimie.
Kwa nini?
Tuko na meza mpya.
Na ni ukweli. Twende.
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 Of course we are kienyeji. Of course we wear matching outfits.
Of course we are kienyeji. Of course we are washing your clothes on the first date. Of course we are kienyeji. Of course we have a crush on a nduthi guy. Of course we are kienyeji. Of course we only wear designer. Of course we are kienyeji. Of course your husband secretly wants you. Of course we are kienyeji. Of course we are doing it with the lights off. Of course we are kienyeji. Of course we cut the grib. We are died.